Mwanamke akishakukatia tamaa, mara nyingi hutabadilika tena, naamini, na ujue ndo kwa heri hiyo. Na hata ungebadilika kuwa mtu mwema kiasi gani, ni ngumu kumfanya awe yule wa mwanzo tena. Mwanamke huyu atakupa sex ukihitaji, mwanamke huyu atakupikia chakula unachotaka, ila trust me, moyoni mwake utakuwa unasoma OMB. Na usipokuwa kwake kama sehemu ya furaha yake, usipokuwepo kwake ndio furaha yanaona. Ushaona mwanamke anakuchoka mpaka usiporudi nyumbani anafurahia. Have you ever been in that situation whereby this woman amekuchoka mpaka usipokuwepo nyumbani yeye kwake ni furaha? Ukisafiri yeye kwake ndio furaha. Mwanamke wa namna yake akishafika hii stage, ujue moyo wake umeanza kusearch mtu mwingine. Na ikitokea umekwama kwa mtu nje bro, hata ungetumia boda za kuung'oa, sijui wherever you want taka kuung'oa, ungetumia vyovyote utavyotumia, lakini utarudi tena pale pale kwa huyo mtu kuhakikisha vitu vinakaa sawa. So ikifika hiyo stage mwanamke kaona imeisha hiyo homeboy, tumemalizana, okay boy bye, hawezi tena kurudi kwako. Amesha kukatia tamaa, amekutoa kwenye system yake ya moyo na maisha, na that is how wanawake wanafanya. So atakupa sex, Onesmo, utaandika hivyo, mwanamke atakupa sex ukihitaji, atakupikia chakula unachotaka, ila trust me, kama amekutoa kwenye moyo wake hawezi tena kukurudisha, na kuna siku atakuacha, hatataka chochote na wewe, sio urafiki, sio story kuhusu wewe, yani anakutapika mazima. Mimi mwenyewe ni aina hiyo ya mwanamke, nikikutapika nimekutapika, na siarudie yale matapishi. Kwa hiyo wanawake wengi wanakata tamaa kwa sababu ya vitu wanavyofanyiwa na mwanaume, kwa anaendelea kuweka kuweka moyoni, and then anaona huyu bwana homeboy, imeisha hiyo. Guys, mwanaume anaweza kukupenda na asikuoe. Kuoa ni choice, sio kila anaolewa anapendwa. Mwanaume anaweza kuwa anafanya mapenzi na wewe na mkadumu kwa muda mrefu, lakini pia asikuoe, lakini akampata mtu mwingine kwa muda mfupi, kama tulivyosikia Rayvanny ana mahusiano na mwanamke mwingine, ameachana na Fahima, kabeba alichobeba kaenda kuishi huko na mwanamke wake mdogo mdogo, sijui kifua namba 6. You know those rumors, hizo kind of rumors zinazokuwa zinaendelea ni rumors ambazo zinahusisha mahusiano, na ni rumors ambazo zinahusisha mahusiano tunayojadili kwamba mwanaume anaweza kukaa naye muda mrefu na asikuoe, au akaishi naye muda mrefu, umetoka mbali, akaja kukupa talaka, akaja kumuoa mtu aliyokutana naye miezi 6 iliyopita na akadumu naye, akampenda kabisa. Sasa hawa watu hawaeleweki, wanaume wengi hawaeleweki. Onesmo utaweka hivyo, wanaume wengi hawaeleweki, na wanaume wengi hutizama mbali zaidi pale linapokuja swala la kuoa. Huwa hawafikirii habari za suti kali za harusi, sherehe, gharama, sio vitu gani, yare yare yare. Hawafikirii wanapoiwaza ndoa. Wanaume huwaza iwapo mwanamke huyu anaweza kuijenga familia bora au kuwa mama bora au mke bora, anaweza kuwahudumia watoto, mwanamke huyu hatanipa stress huko mbeleni, hatanisumbua katika masuala ya tendo la ndoa, yani hatanisumbua katika malezi, hatanisumbua katika kutengeneza budget nzuri. Atakuwa mwanamke anayeweka budget vizuri, sio spender na spend ovyo ovyo vitu. Wanaume wana mambo mengi. Wanaume hawapendi mwanamke kiguna njia, mashoga kibao kila siku, leo kaja huyu nyumbani, kesho yule ndugu huyu ndugu yule, kiguna njia, sherehe. Mimi naona hawapendi. Lakini pia kukaa muda mrefu kwenye mahusiano, kwenye ndoa, haimaanishi mtu utadumu naye milele. Na oa ya wanaume anaweza kaona mtu ambaye kakaa naye mwezi huu mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji amani ya nafsi. Wanaume hawataki makelele, wanataka amani, furaha na upendo. Akiona umemzoea sana au unamweza sana, wenyewe tunasema tumemweka mkononi, basi jua wewe ndio si ajabu Umewekwa mkononi.
Lavidavi.